Je, nina hatia kuyatangaza mahusiano ya mume wangu na rafiki yake mdogo sana wa utotoni? Mimi na mume wangu tumeoana kwa miaka 12. Tuna watoto wawili pamoja, mmoja miaka 10 na wa pili miaka 8. Kila kitu kilionekana sawa hadi nilipogundua kwamba mume wangu amekuwa na mahusiano ya kimapenzi na rafiki yake wa utotoni Emily ambaye ana miaka 22. Emily ni kama familia yetu. Familia zetu zimekuwa karibu kwa miongo kadhaa. Alikuwa nyumbani kwetu mara nyingi. Wakati alipokuwa mtoto, mume wangu alikuwa akimtunza kama yaya. Nilimfikiria tu kama mdogo wake wa kike. Kwa hivyo unaweza kuona mshangao niliokuwa nao nilipotambua kuwa wana uhusiano wa kimapenzi. Uhusiano huo ulianza wakati Emily alipofikisha miaka 18. Lakini niligundua kupitia barua pepe walizotumiana na mke wangu kwenye simu na mume wangu kwenye simu, ambazo zilionyesha kwamba alimtayarisha kwa mahusiano haya kwa miaka mingi. Alimnunulia zawadi, akampeleka, wakatoka naye nje na akazungumza naye maneno yasiyokuwa sawa kwa mtoto aliyokuwa na umri huo kwa wakati huo. Na sasa ambaye ashakuwa msichana mkubwa, uhusiano wao uligeuka ukawa wa kimapenzi. Nilishtuka sana na nikamuuliza mume wangu. Yeye alijaribu kuyafanya kama mchezo, akisema kuwa walikuwa marafiki tu ambao walisongea karibu. Lakini jumbe zile nilizozipata kwenye simu zilikuwa wazi. Niliamua kuiambia familia yangu na familia yake. Wazazi wangu na ndugu zangu walishtuka sana, walikasirika na wakaniunga mkono kwa uamuzi wangu wa kumwacha. Lakini familia yake imegawanyika kati. Wengine wao wanafikiria kwamba mimi nimepita mipaka kwa kusema kwamba hiyo ni tatizo tu la kati ya maisha, yani ya maisha ya kati, ama vile wanavyoisema wataalamu midlife crisis. Na wengine walishtushwa na tabia hiyo yake. Hata rafiki zetu wamegawanyika katikati. Wengine wanaamini kwamba ninafaa nimsamehe kwa sababu ya watoto wetu, na wengine wanakubali kwamba alichofanya hakistahili kusamehewa. Mimi na watoto tayari tumetoka na ninaishi na wazazi wangu. Sasa wengine wanasema kwamba nimefanya makosa na kuivunja familia yetu kwa kitu ambacho sio hakina umuhimu kiasi hicho. Kwa hiyo, je, nina hatia kwa kuitoa wazi, yani kuitangaza haya mahusiano ya mume wangu na huyu msichana mdogo? Ninataka kuweka kitu wazi. Uhusiano wa mume wangu na Emily ni kama wa kaka na dada, lakini ni wa karibu sana, na sijui maneno mengine tena ya kuieleza tu kama sio kusema urafiki wa utotoni. Sasa kuna watu kadhaa walimpa mawaidha kuhusu swali alilouliza. Global Fact alisema, huna hatia. Samahani kwa kuwa wazi vile nitakavyokuwa. Nani anajali kile jamaa zake wanafikiria? Wao wataenda tu kumsaidia, watasema hivyo kwa sababu ni mtu wao. Mtu huyu ni mwasherati. Tafadhali usijihusishe kuhusu yale watu wengine wanafikiria. Usitake sana kuwapendeza watu. Kila wakati kutakuwa na watu ambao wanakubaliana na watu wasiokubaliana na Msimamo wowote utakaochukua, wewe unataka nini na wewe unahisi nini? Summer Ice Cream akamwambia, ukitafuta majibu ya mwandishi, yeye anasema hivi katika haya: mume wangu alikuwa kama yaya wa Emily, alikuwa kama ndugu yake mkubwa Emily. Kwa hiyo wakati Emily alikuwa kijana mdogo, alimuuliza mume wangu ushauri kuhusu maswali kuhusu mambo ya hedhi na sehemu zake za siri. Kumbuka kwamba Emily alikuwa kama miaka 13 kwa wakati huo, na mume wake alikuwa kati ya miaka yake ya 20. Na maneno mengine ambayo pia mwandishi amesema ni kwamba jina la mume wake na tamaa yake kwa mtoto wa miaka 20, walianza uhusiano wakati mume wake alikuwa ni miaka 30 na rafiki yake alikuwa kama miaka 15 au 16. Natumai ameweka maandishi haya kwa sababu atayahitaji wakati atampeleka polisi kama mtu anayenyanyasa wasichana wadogo. Ndiyo, ndoa yake tayari imevunjika, lakini anahitaji kumweka huyu jinamizi gerezani na kuwatunza watoto wengine wa kike ambao mume wake atawahi kukutana nao katika maisha yake. Amazing Reserve akasema, hapana, watu wanaweza kurudiana baada ya kukosa uaminifu katika ndoa. Hayo ni mambo yao wenyewe. Lakini kurudiana na mtu ambaye alianza kumnyanyasa mtoto ambaye bado ni mdogo na kumfanya awe chambo chake cha mapenzi sio jambo ambalo linafaa kufanywa hata kidogo. Live Western akamwambia yeye tu sio mwasherati, pia ni mnyanyasaji wa watoto. Ana miaka 12, 14 juu ya huyu msichana mdogo, na alimjua tangu akiwa mtoto mdogo na akilala naye kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita, ikiwa tutaamini yale aliyosema kwamba alikuwa miaka 18 alipoanza kulala naye, ambayo mimi siamini hata kidogo. Hello Shine akamwambia, hii ndio sababu hatufai, hii ndio sababu tunafaa kujali jinsi marafiki na familia wanafikiria. Mtu huyu hafai kuruhusiwa kuwa karibu na wasichana wadogo, kwa sababu hili alilipanga akijua jinsi itakavyoenda. Huyu mtu alifanya uchaguzi uliokuwa mbaya, na aliufanya uchaguzi huu kwa miaka mingi. Hata kama alisubiri hadi msichana huyu alipofikisha miaka 18, alikuwa amepanga jambo hili tangu msichana huyu akiwa mtoto mdogo. Rafiki zako ambao wanasema kwamba umsamehe kwa sababu ya watoto, na je, itakuwaje wakati watoto wao wachanga ambao ni wa kike watakuwa karibu na huyu mtu? Je, kila mtu yuko sawa anayefikiria kwamba kuwa rafiki na huyu mtu karibu na watoto wako hawezi kuifanya tena? Nadhani kwamba ni jambo zuri kwamba aliwaonya rafiki zake na familia ili kila mtu amweke mtoto wake wa kike mbali na mtu huyu. Relevant Health alisema, ninajua kwamba kuna watu ambao watasema kukosa uaminifu katika ndoa sio sababu ya kukufanya usirudiane na mwenzako. Mimi ninaona unafaa utoke mara moja.
Lakini hakuna mtu anafaa kuruhusiwa kurudiana na mtu ambaye anawanyanyasa watoto. Ikiwa yeye anaweza kulala na msichana huu wakati tu alipofikisha miaka 18, hilo lilipangwa. Jamani, mume huyu ni mbaya kabisa. Wao walitaka kusema kwamba wewe una hatia kwa sababu jambo lingine tu kando na kusema kwamba wewe una hatia ni kukubali kwamba mpendwa wao ambaye ni mume wako amefanya jambo ambalo sio zuri. Yeye ana hatia na kila mmoja ambaye anamwezesha mtu huyu kufanya jambo kama hilo na kusema kwamba haoni chochote ambacho ni makosa alichofanya. Ningependa kujua familia ya Emily wanafikiria vipi kuhusu hili jambo. 13 Surgeries akamwambia subiri. Alipofikisha tu miaka 18 ndiyo mahusiano ya kimapenzi yalianza. Yeye alikuwa na miaka 32. Kwa hiyo ana miaka 14 juu ya mtoto huyu. Kwa hiyo yeye alikuwa rafiki yake wa utotoni wakati alipokuwa miaka 14 kumshinda. Kwa hiyo alipokuwa na miaka 5 yeye alikuwa na miaka 19. Aliposema maneno yake wa kwanza, yeye tayari alikuwa anaweza kuendesha gari. Huenda alimjua alipozaliwa, lakini walikuwa hawachezi pamoja na kula pamoja kama watoto wengine. Kwa hiyo huyo si mtoto, si rafiki yake wa utotoni, ni mtoto tu aliyemjua na akapanga kumtumia. Je, mwenzangu, waona kwamba ana hatia huyu mama kumwacha mume wake kwa sababu ya jambo hilo?